Namna hiyo, makamu, karibu karibu sana katika ukumbi wa Masai Mbagala Kuu, katika kata Mbagala Kuu, mtaa Mbagala Kuu, jijini Dar es Salaam.
Sasa hii kilichotufikisha hapa ni kitu gani? Kilichotufikisha hapa ni kwa sababu ya kujua tunaelekea pahala gani. Kinachotuunganisha, kinachotufanya tuwe na mshikamano, tuwe na umoja, ni kwa sababu ya kufahamu dhamira ya chama chetu. Kufahamu dhamira ya chama chetu kwamba tuna mambo kama taifa. Hatupiganii kwa sababu labda huyu awe mbunge, huyu awe diwani, huyu awe mwenyekiti. Tunapigania kwamba yapo mambo katika nchi yetu ambayo ni lazima tuyabadilishe, ni lazima tuyapiganie ili tuweze kuyabadilisha kwa faida ya kwetu sisi wenyewe, lakini kwa faida hata ya wengine, lakini na faida ya watoto wetu na vizazi vyetu. Unajiuliza kwa mfano, hivi Tanzania hivi ilivyo na utajiri wake ni ya kuwa masikini kiasi hichi? Hivi sisi leo ni wa kufika pahala tukawa tunaangalia kwa mbali Rwanda wamefika wapi na utajiri wote uliopo, madini, ardhi yenye rutuba, maziwa, bahari, misitu na kila kitu. Sisi kweli ni wakuwa hapa tulivyo, kwamba mtu leo anatafuta ajira katika Tanzania kweli? Na mimi huwa nawapa mfano mmoja mdogo sana. Naambia tu jamani, hebu tuangalieni kitu kidogo tu katika mpira wa miguu. Katika mpira wa miguu simple ni watu vijana 22 wanagombea mpira mmoja. Vijana 22 wanagombea mpira mmoja. Lakini leo mpira wa miguu ndio umekuwa ajira kubwa, ndio umetoa matajiri wakubwa wa dunia, na ndio umekuwa ni uchumi mkubwa wa dunia, ni wa mabilioni ya fedha. Tunajua siri yake ni nini? Siri yake ni kutengenezwa, ni kujipanga watu wakaweza kuweka kanuni na wakazifata, wakaweka misingi wakaifata, na ndio ikazalisha kwamba kitu kidogo leo kimekuwa ni utajiri mkubwa sana duniani. Sasa na sisi tunaweza kuwa tuna utajiri, lakini utajiri ule hautufaidishi. Kwa sababu gani? Hautufaidishi kwa sababu hatujauwekea mipango, hatujauwekea mikakati, hatujauwekea njia za kuweza kufaidika na utajiri uliopo. Waliokuwa hawana utajiri wamekuwa matajiri. Kuna watu ni matajiri kwa sababu ya utajiri wa Tanzania leo ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hivyo, kwa sababu hizo ndio maana tunaposema kwamba sisi katika chama chetu tunaunganishwa na hilo la kujua kwamba tunahitaji, tuna safari, tunakwenda. Na ndio maana tunasema safari iendelee. La kwanza ndio hili tunalolizungumza kwamba tunapozungumza kwa mfano, tunapozungumza uchaguzi, ndugu zangu, hatuzungumzi uchaguzi kama ni suala la kisiasa kwamba nani leo awe mbunge, nani awe diwani, nani awe. Tunazungumza uchaguzi kwa sababu hamwezi kuwa na uchumi ulioimarika, kama hamna kitu kimoja kinachoitwa uwajibikaji. Tumekupa jambo usimamie, tumekupa sisi wananchi, inabidi urudi tukuulize kwamba umelisimamiaje jambo hili. Ndio maana ya uchaguzi. Uchaguzi si kubadilishana nafasi. Uchaguzi ni fursa ya wananchi kuweza kuwapima, kuweza kuwasimamia viongozi waliowachagua, kwa sababu viongozi ndio tunawapa utajiri wa nchi hii wausimamie. Viongozi ndio tunawapa mamlaka ya nchi hii wayasimamie. Viongozi ndio tunawapa nguvu ya nchi hii kwamba waisimamie. Sasa na hizi nguvu ni zetu sisi wananchi. Utajiri ni wa nchi, ni wa wananchi. Sasa mtu alipokuwa hataki mfanye uchaguzi wa huru na wa haki, huyo manake hawezi kusimamia utajiri wa nchi, hawezi kusimamia uchumi wa nchi, hawezi kusimamia maslahi ya nchi. Haiwezekani hata kidogo kwamba mtu hataki uchaguzi, anakimbia nini? Anaogopa nini katika uchaguzi? Kwa hivyo tunapozungumza kwamba tunataka kusimamia jambo la uchaguzi kwa mfano, ni kwa sababu uchaguzi ndio msingi wa uwajibikaji. Ikiwa leo utachagua waziri kwa mfano, waziri anatokana na nani? Wabunge, si ndio? Mbunge huyu kama akachaguliwa kwa wizi, atakwenda kumsimamia mwizi mwenzake akifika wizarani? Tokea lini mwizi akaweza kwenda kusimamia wizi? Kwa hivyo lazima tuwe na uchaguzi wa huru na wa haki, si kwa sababu chama chetu au chama chengine kipate viti vingi, ni kwa sababu wananchi wapate fursa ya kuchagua mtu ambaye wanasema huyu atakwenda kusimamia utajiri wetu vizuri, atakwenda kusimamia mamlaka yetu vizuri. Na leo ndio maana kwa sababu ya kushindwa jambo hili tunabaki kumsubiri mkaguzi wa hesabu kila mwaka tuseme, hey, unasikia madudu hayo? Lakini dudu hili linaendelea kukua kila siku. Wale wezi kisha wanakaa wanalaumiana, wanasema wewe tutakutoa hutufai. Sasa akae huyu. Lakini anapokaa huyo mwingine na yeye si katika kundi la, kwa sababu kama mtu hataki uchaguzi wa huru na wa haki, maana yake huyo ana jambo lake. Sisi huwa tunaambiana kule kwamba kuna tofauti jamani, lazima wenzetu Tanzania tulifahamu. Watanzania hili jambo lazima tulifahamu vizuri. Kuna tofauti kubwa ya mtu aliyoko mbele na kiongozi. Kuna tofauti kubwa baina aliyoko mbele na kiongozi. Kwa sababu anabwege anaweza akapiga vikumbo huko kule nyuma aliko, anataka kuja huku mbele, hamjamwambia aje mbele. Unajiuliza huyu anatafuta nini huku mbele? Huyu anatafuta lake. Na nyie subirini kidogo tu, ndio ile Auditor General au mkaguzi wa hesabu akija, anachokuja kutuonesha ni masahani tu yaliokuwa watu wameshakula, kwamba mnaona bwana, pilau ililiwa kiasi hichi bwana, mseto hivi ndio ulivyotafunwa. Kwa sababu alokuja huku mbele hakuwa kiongozi, alikuwa ni mtu kapita mbele. Kiongozi anatafutwa kwa nidhamu, kiongozi anakubalika, kiongozi watu wanaridhika naye na wanamuamini. Sasa kama hutafuti watu walioridhiwa na watu, wanaoaminika na watu, wanaopendwa na watu, Watu waliowashiba ukamweka huyu, ni kwamba umempitisha mbele, na akipita mbele manake alikuwa na lake, na akifika atalifanya. Na ndio haya tunayo yaona. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza kwamba nchi hii tuwe na uchaguzi wa huru na wa haki, hatuzungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuwa na mwenyekiti wa kata. Hatuzungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuwa na mbunge. Hatuzungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuwa na mwakilishi. Tunazungumza kwa sababu ndio msingi wa uchumi katika nchi. Tunapozungumza leo katiba mpya, unamkuta mtu anahangaika, anatumia nguvu kubwa sana, anapinga katiba mpya. Ndugu zangu, hivi nyinyi kweli hamumtilii wasiwasi? Hamumtilii wasiwasi mtu aliyokuwa hataki katiba mpya? Kwa sababu mimi nataka niwaambie, nimefanya kazi hii kwa miaka karibu 25 toka nikiwa serikali, nikiwa mwanasheria wa kawaida, nikawa mkurugenzi wa mashtaka, tena mwanzilishi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa miaka 9. Nikafika mpaka nikawa mwanasheria mkuu. Tumeyaona yaliyotokea Dodoma wakati wa bunge la katiba. Watu kwa juhudi, kwa nguvu kubwa sana wanataka kurejesha yale yale, kusiwe na uwazi, kusiwe na uwajibikaji, kusiwe na. Lakini mimi ninachowaambia ni kwamba kama katiba ndiyo dira yetu ya kuendesha nchi, katiba tulionayo iliyotungwa mwaka 77, kuna kitu watu wengi hawakioni. Nilikuwa naambia wenzangu hapa hata kwenye vikao vyetu kwamba hii katiba inatungwa inasema kwamba katiba hii itatumikia nini. Mwaka 77 tulipotunga katiba tulieleza malengo yetu nchi hii tunataka tuende wapi. Lakini katiba ile kwanza mwaka 84, 77 ilianza na vifungu 95. Mwaka 84 vikaongezwa vikawa 152. Mwaka 92 wakati tunaingiza vyama vingi, katiba yenyewe ikabadilishwa karibu 70%. Lakini kikubwa zaidi kilichobadilishwa mwaka 92 ni hiyo dira, nchi hii tunaelekea wapi? Maana ile dira, misingi ya katiba ilikuwa na peji 2. Marekebisho ya 92 yakaibakisha nusu peji. Kwa hivyo la kwanza tunapozungumza kwamba tunataka katiba mpya, kwa sababu katiba iliyopo sasa haina hata dira, inatupeleka wapi? Kwa sababu huwezi kurekebisha dira iliyokuwa imejengwa katika msingi tofauti. Kwa hivyo sasa hivi tunakwenda tunasema tuna maandishi ambayo tunaita katiba, lakini katiba yenyewe hata dira haina. Na cha msingi kabisa, kama umekosa msingi, kama umekosa dira, ndiyo maana hatunayaona haya yanayotokea. Ndugu zangu, tunaona kwamba mtu mmoja anaweza akaja akaivunja katiba yote, akaendesha anavyotaka yeye kuendesha, lakini tukamsifu, tukaunga juhudi, wakati tunajua kaendesha alivyotaka yeye, akavunja kinachoitwa katiba, pengine hakikufuatwa au hakifuatwi, na bado tukawa tunamsifu kwamba yanapotokea mabadiliko tunasemaje? Yanapotokea mabadiliko tunasemaje? Wakati kule tulikuwa tunasema tunasifu, sasa hii ni kuonesha tuna tatizo.
Hii ni kuonesha kwamba tuna tatizo. Lakini kubwa zaidi mimi ninasema, na haya tunasema ni mambo ya tafakuri tu. Ni mambo tu ya tafakuri. Wanaambia kwamba sasa hivi ukisikiliza katika ukiangalia juhudi tunazozifanya, tunawekeza mno katika elimu. Serikali yenyewe inawekeza katika elimu. Wazazi kila mmoja, kama kuna bajeti kubwa ni ya elimu, kusomesha watoto wetu.